Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ninakuletea tafakari yenye kichwa UREJESHO. Kuletea tafakari hii ni mimi Padri Dr. Faustin Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Somo linalotuongoza ni kutoka Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 12, lakini nitachukua sehemu tu ya somo. Ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Wapendwa katika Kristu, neno linalotuongoza katika tafakari yetu ni UREJESHO. UREJESHO ni mwaka wa Jubileo, mwaka 2025, na Jubileo kuna urejesho. Kuna vitu lazima virejee katika maisha yako. Sasa hapa tunasikia kisa cha mtu aliyekuwa anaumwa, awezi, amebebwa na watu kwenye godoro, wakamfikisha kwa Yesu, lakini anaweza kuingia ndani alipokuwa Yesu, maana palikuwepo na umati wa watu. Kwa hiyo wakavunja juu, wakateremsha godoro. Walipoteremsha godoro, Yesu akamtibu. Biblia inasema alipoona imani yao akamtibu waliombeba. Sasa huyu akapata afya yake tena. Kuna mambo tunajifunza hapa. La kwanza ni kubadilishana. Kubadilishana namna gani? Mbebwa anakuwa mbeba. Alikuwa amebebwa na kitanda, sasa anakibeba kitanda. Kubadilishana. Kilichokubeba katika maisha unaweza ukakibeba. Ina maana waliokuhudumia unaweza ukawahudumia. Tunapata mfano mwingine katika Biblia. Mama mkwe wa Petro, Simoni Petro, alikuwa anaumwa, ajiwezi, yuko kitandani, wakamhudumia, lakini alipopona, alipopata urejesho akawahudumia. Kumbe unapopata urejesho kuna kubadilishana. Tunaona huyu kitanda kimembeba, godoro limembeba, lakini kuna kubadilishana, kuna exchange, kuna kuswap. Mara anabeba godoro, anabeba kitanda. Naomba mwaka huu katika maisha Mungu alete kubadilishana. Wale ambao wamekuhudumia na wewe uwahudumie, kilichokubeba na wewe ukibebe, kubadilishana. Mwaka wa Jubileo unaleta urejesho. Pointi ya pili ni uthibitisho. Kilichothibitisha kuumwa kwa huyu mgonjwa kinathibitisha kupona kwake. Kitanda kilithibitisha kwamba anaumwa, godoro lilithibitisha kwamba anaumwa, lakini baadaye kitanda hicho hicho, godoro hilo hilo linathibitisha kwamba amepona, maana anaweza kubeba licha ya uzito wa kitanda, licha ya uzito wa godoro anabeba. Kwa hiyo inathibitisha. Iko hivi, katika maisha kuna kinywa ambacho kinaweza kikakutukana, lakini baadaye kinywa hicho hicho kinaweza kikakusifu. Wale waliosema Yosefu wa Agano la Kale ni mbaya, ni mtu wa majigambo, baadaye wamemuendea, amewasaidia. Yaani vinywa hivyo hivyo. Ni kama kwa Bwana Yesu Kristo, walisema anakufuru aliposema atalivunja hekalu na kulijenga siku tatu, akasema anakufuru, lakini mwili wake ulikuwa ni hekalu. Siku ya tatu alifufuka. Na alipoaga dunia, akida mmoja alipoona giza na tetemeko la ardhi akasema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Yaani kinywa kilichotukana baadaye kinasifia, kinakuwa kinywa cha kuthibitisha. Naomba mwaka huu vile vinywa vilivyokudharau vikusifie. Wale waliokuita kikaragosi wakuite bosi. Wale waliokupiga kibuti wakupigie saruti. Hiyo iwe uthibitisho. Pointi ya tatu ni utambulisho. Mgonjwa, ugonjwa unamtambulisha. Huyu alikuwa ajiwezi, ugonjwa ukamtambulisha, kitanda kikamtambulisha, lakini baadaye kwa kukinyanyua kitanda kinamtambulisha kwamba ana afya, maana kitanda kilikuwa na uzito, godoro lilikuwa na uzito, vinamtambulisha kwamba ana afya. Tunaomba katika maisha pawepo na urejesho. Kile kilichokutambulisha kwamba haujiwezi, hauwezi, kikutambulishe kwamba unaweza. Pointi.
Pointi nyingine ni ishara. Ishara na zenyewe zinabadilika. Kitanda kilikuwa ni ishara ya kutokuweza, kinabadilika na kuwa ishara ya kuweza. Kuna mtoto alikuwa anasoma shuleni primary, mama yake alikuwa ni mgonjwa ajiwezi, alikuwa anatumia kiti. Mtoto huyu alikuwa asubuhi anampeleka mama yake kituo cha afya, kumbe anachelewa darasani. Siku moja amefika darasani, mwalimu akachukua kiboko akasema leta viganja, akapiga. Mtoto akahuzunika, anajua kama amechelewa kwa sababu anamhudumia mama. Siku moja yule mwalimu akamuona mtoto anamsukuma mama yake kwenye wheelchair. Sasa alipofika darasani, yule baba akawa na hisia za huruma. Alipochukua kile kiboko akiweka mikononi mwa mtoto akamkumbatia. Pakawepo na urejesho wa mawasiliano mazuri, urejesho wa mahusiano mazuri kati yeye na mwalimu. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu aliona. Kwa sababu gani? Akawa na huruma, na Mungu wetu ni mwenye huruma. Leo hii nakwambia mwaka huu ni mwaka wa jubileo, pawepo na urejesho katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.